Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Wepi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi, na leo tutajifunza mada yetu inayosema usimamizi wa fedha. Tunapozungumzia kuhusu usimamizi wa fedha, ni jinsi ambavyo fedha umeiwekea matumizi mazuri na una daftari lako la kumbukumbu ambalo linaonyesha jinsi ambavyo unaendesha biashara yako ama unavyoonyesha matumizi yako ya kila siku. Vilevile nasema kwamba uwepo wa fedha ni muhimu katika kuanzisha na kuendesha biashara. Ili mjasiriamali aweze kufanikiwa katika biashara, elimu ya usimamizi na utunzaji wa fedha ni muhimu. Fedha ni mapato ambayo mtu baada ya kufanya mafunzo ya bidhaa anazoweza kuuza katika soko ama kwa walaji au kwa watumiaji wa bidhaa hiyo. Watu mbalimbali husema mali bila daftari huisha bila habari, kuonyesha kwamba kadri unavyozidi kutumia pesa yako bila kuandika taarifa huweza kupelekea mali yako kuisha pasipokuwa na habari yoyote ama taarifa. Tuangalie namna ya kutunza kumbukumbu za mapato na matumizi. Mjasiriamali asifanye kosa la kuchanganya fedha ya biashara pamoja na ya matumizi yake binafsi. Akifanya hivyo ataona faida wala kukua kwa biashara yake. Hivyo basi anatakiwa atenganishe fedha ya biashara na matumizi yake binafsi. Wakati anafanya shughuli za ujasiriamali, atafanya shughuli mbalimbali za kutafuta ama za kununua bidhaa, kusafirisha na kuuza kwa walaji. Baada ya hapo, anatakiwa aandike taarifa zile katika daftari lake la kumbukumbu ili aweze kuwa na kumbukumbu vizuri. Vile vile taarifa zile zitasaidia kufahamu endapo biashara anayoifanya ina faida ama inaleta hasara. Kama italeta hasara, ataweza kuzirekebisha mapema kabla hasara zile hazijawa kubwa zaidi. Mfano, katika jedwali letu tunaweza kuona jinsi ambavyo mjasiriamali au mfanyabiashara anaweza akaandika kumbukumbu zake ama taarifa zake binafsi kuhusu mapato na matumizi ya biashara yake. Hapa tumeona anaweza kuandika taarifa kuhusu manunuzi na mauzo, kwamba taarifa kuhusu kuuza pamoja na kununua. Anasema kwamba kuna kipengele mbalimbali ambavyo anavitenga ili kujua kwamba amenunua kwa kiasi fulani na ameuza kwa kiasi gani, na vile vile ameweza kupata faida kiasi gani kutokana na vitu ambavyo ameweza kuziuza. Mfano, katika manunuzi utakiwa kuonyesha tarehe ambayo umenunua kitu kile, vile vile maelezo tukimaanisha kitu ambacho umenunua, pia tukimalizia na kiasi ama pesa ambayo ulitumia kununulia mzigo ule. Na vile vile katika upande wa mauzo utaweza kuandika tarehe ambayo umeuza, kitu ambacho umeuza pamoja na faida ambayo umeipata. Kama umeweza kupata hasara, vile vile itaweza kuonekana katika daftari lako la kumbukumbu. Mfano tunaona labda mfano wa kwanza ameonyesha kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 2018 aliweza kununua juice carton 2. Juisi zile alizinunua kwa shilingi 20,000. Tunaona kwamba mfanyabiashara huyu ameweza kuandika. Lakini vile vile tarehe 2 mwezi wa 4 siku hiyo hiyo aliweza kuuza juisi box 10 na kwa kiasi cha shilingi 10,000. Huo ni kama mfano wa jinsi ambavyo tunaweza kupata taarifa kuhusu mauzo pamoja na manunuzi. Mfano katika jedwali hapa chini inaonyesha mjasiriamali mwenye thamani ya shilingi 20,000 akisafirisha kwa shilingi 1,100. Hii anafanya manunuzi kwa jumla ya shilingi 21,100 na aliuza bidhaa hizo na kupata jumla ya shilingi 2,020 na pata ya shilingi 24,000. Vile vile mjasiriamali huyo aliweza kupata faida ya shilingi 2,900. Baada ya kuangalia mfano wa kwanza unaonyesha taarifa kuhusu mauzo na manunuzi, tuangalie taarifa kuhusu mapato pamoja na matumizi. Je, pesa ambazo anaweza kuzipata anazitumia kwa ajili ya nini? Wanasema kwamba tarehe, lazima jedwali lako ama taarifa zako zionyeshe tarehe pamoja na maelezo ama kitu ambacho ulikifanya katika pesa hiyo, vile vile stakabadhi pamoja na gharama.
Ya kwanza anasema tarehe 5 mwezi wa 4 aliuza mauzo ya juisi stakabadhi ya 00443 kwa shilingi 24,000. Hiyo ndiyo taarifa ya mapato pamoja na matumizi. Vile vile katika jedwali la pili ameweza kuonyesha kuhusu mapato. Ya kwanza alionyesha matumizi na ya pili ameweza kuangalia kuhusu mapato na mifano mingine na mingine. Baada ya hapo tuangalie umuhimu wa kutunza kumbukumbu za fedha. Kuna faida mbalimbali ambazo tunazipata endapo tutatunza fedha zetu vizuri. Shughuli yote ya mjasiriamali muhimili wake mkuu upo katika utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Kila fedha inayopatikana kama faida inapaswa kutunzwa kwa kuhifadhiwa mahali salama kama vile benki, kwenye kasiki au kwenye njia ya mtandao ikiwemo Tigo Pesa, T-Pesa, M-Pesa, HaloPesa pamoja na Ezy Pesa pamoja na mitandao mingine. Vile vile utunzaji wa kumbukumbu za fedha utamwezesha mjasiriamali kuelewa endapo shughuli anazofanya zinakuwa au zinazidi kushuka. Pia utunzaji huu wa fedha ni muhimu kwa sababu unaweza kusaidia kuelewa faida na hasara zinazoweza kupatikana kutokana na biashara yako, kwamba unapoandika taarifa ama kumbukumbu zako binafsi za biashara huweza kuonyesha faida na hasara ambazo umeweza kuzipata, pia kuelewa thamani ya biashara unayoifanya. Faida nyingine ni kupanga mipango ya uboreshaji wa shughuli za biashara unayoifanya pamoja na kupanga matumizi ya fedha kwa usahihi. Pia itakusaidia kujua wadaiwa na kubuni mkakati wa ufuatiliaji wake. Baada ya hapo tuangalie njia tofauti za kuhifadhi fedha. Je, ni njia gani tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kuhifadhi fedha zako? Unasema kwamba siku hizi zipo njia nyingi za kuhifadhi fedha. Njia hizo ni pamoja na kuhifadhi katika kasiki na benki. Kwa hiyo mjasiriamali anapaswa kuchagua njia sahihi atakayoitumia kuhifadhi fedha zake ili ziweze kuwa salama. Vile vile kuna faida mbalimbali za kuhifadhi fedha benki. Cha kwanza, huweza kupunguza uwezekano wa fedha yako kupotea kwa matumizi mabaya, kuibiwa ama kuungua. Vile vile huongeza usalama zaidi wa fedha pamoja na kuweza kupata faida na hivyo kukuza mtaji. Pia faida nyingine ya kuweka fedha benki ni kupata urahisi wa kukopeshwa mikopo ya kuendesha na kupanua wigo wa biashara yako. Baada ya hapo tuangalie jinsi ya kuhifadhi fedha kwa huduma ya simu ama kwa njia ya simu. Huduma kwa njia ya simu inapewa umuhimu mkubwa katika jamii kutokana na urahisi wake wa kumfikia mtumiaji. Huduma hizi kama tulivyoweza kuzitaja ni kama Reti, Pesa, Ezy Pesa, M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa na kadhalika. Mtumiaji wa simu huweza kutoa ama kupokea pesa na kutuma kwa mtu yoyote yule kwa wakati wowote ule na sehemu ama mahali yoyote aliyopo. Vile vile gharama za simu hupatikana kwa urahisi, hivyo kupunguza gharama kwa mtumiaji kwa kuhama na kuanza kuzifuata huduma za benki zilivyo kwa umbali mrefu. Vile vile kuna faida za kuhifadhi fedha kwa mtandao wa simu. Ya kwanza ni usalama mkubwa wa fedha ulioiweka. Cha pili ni urahisi wa kuweka na kutoa fedha muda wowote unaohitaji kuitumia. Pia kingine ni kama vile urahisi wa manunuzi na malipo ya huduma mbalimbali kama vile kulipia ankara za umeme, maji, kukata tiketi na nyinginezo. Pia urahisi wa kutuma na kupokea fedha, pia urahisi wa kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mtandao husika wa simu husika. Na faida nyingine na ya mwisho ni okoa muda. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Ni aina zipi za biashara ndogo ndogo zinazofanywa katika eneo linalokuzunguka shule yako? Tunatakiwa kutaja aina mbalimbali za biashara ambazo zinafanyika katika eneo ambalo linazunguka shule yako. Ya pili ni taja njia mbalimbali zinazotumiwa na wafanyabiashara hao ili kutunza fedha zao. Ingine, taja faida nne za kuhifadhi fedha benki.
Pamoja na taja mitandao mitatu inayojihusisha na miamala ya utumaji na utoaji na uwekaji wa fedha kwa njia ya mtandao wa simu. Na swali la mwisho ni taja hasara mbili tutakazozipata kwa kuhifadhi fedha nyumbani. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.